Well, issue ya Harmonize pamoja na Sarah ndio habari ya mjini sasa hivi. Kila sehemu huko Instagram, kwenye mitandao ya kijamii unakutana na hii issue, hatimaye wengine kuita kiki kwamba wana maana ya kuzima zile trending story zote kuhusiana na wimbo wa Wa wake Diamond featuring Koffi Olomide, lakini kuhusiana na wimbo wa Zuchu pamoja na Rayvanny. Yani ni kwamba ni kama kitu fulani vyo wamekipanga kwa ajili ya kuzima hizo story kuhusiana na WCB. Na ni kweli kabisa ni issue ambazo ni pana na ni kubwa tangu kuanza kwake, watu walivyoanza kusema Harmonize ana date na Kajala, hatujaishia hapo, mara Sarah kaposti hiki, mara kuthibitisha kwamba ni kweli ameachana, japokuwa sijui kweli wake kwa sababu tu yeye aliposti waraka kupitia Insta story yake, hatujui kama ni lyrics ya nyimbo ama ni maneno ambayo aliyapenda tu kwa kama ana ukweli ndani yake, lakini hakuweza kuyaweka muda mrefu akaja akayafuta. Lakini sasa hivi ninavyozungumza, habari kubwa ni kwamba Harmonize bana amemtambulisha mtoto na amesema kwamba ni jambo ambalo aliliweka kwa muda mrefu kuwa ni siri, akiogopa ama alihofia kwamba anaweza akavunja mahusiano yake, na hiyo amekiri kwamba ni kosa kubwa sana, amemkosea mtoto wake, lakini pamoja na hadhira ama jamii inayomzunguka kutokana na mahusiano yake, mara leo huku mara leo huku, akaona kwamba nikimtambulisha mtoto, nikimzungumzia sana mtoto kwenye hii familia yangu ama kwa Sarah nitaharibu kila kitu, kwa hiyo ngoje ninyamaze mpaka pale muda utakaofika. Kwa hiyo ni kwamba ametoboa siri, sio kwamba kapenda, ila ni kwamba no way out. Akifikiria mtoto anazidi kukua, mwisho wa siku mtoto akimkataa baba yake Harmonize atakuwa kwenye wakati gani? Harmonize bana ameyafanya haya kupitia Instagram yake. Ameposti picha yeye akiwa na huyo mtoto binti anayefahamika kwa jina la Zuu ambaye alizaa mwaka mmoja na miezi 7 iliyopita, kwamba yeye aliacha kumtambulisha huyo mtoto wake ama aliweka siri kwa muda mwaka mmoja na miezi 7. Just imagine una mtoto alafu unamficha kuhofia kwamba unaweza ukaharibu ndoa yako ama mahusiano yake. Na kwa jinsi ambavyo anasema inaelekea kwamba huyu mtoto alimzaa kipindi ambacho ni kwamba alimzaa nje ya ndoa. Kipindi ambacho mwaka mmoja na miezi 7, nikiangalia ama nikikumbuka vizuri ni kwamba mahusiano ya Sarah na Harmonize yalianza kipindi ni muda kidogo, ni takriban miaka 2. Hata ndoa yao sasa hivi ni kama miaka 2 vinatimiza. Kwa hiyo ni kwamba yupo kwenye mahusiano na Sarah alafu mwisho wa siku huku akawa anachepuka. Kwa hiyo huenda hata hiyo ndo sababu huenda Sarah kukorofishana na Harmonize, japo hatujui. Kwa hiyo Harmonize ameposti hiyo picha na kuomba msamaha kwa watu wote, mbali na watu wote na hata kwa binti yake. Lakini wengi sana wamesema kwamba huenda ni kiki, lakini kusema kweli ukiyatafakari vizuri na kuyatathmini maneno ambayo ameandika, huenda kweli kabisa amemaanisha, na ni mzigo mkubwa sana ambao alikuwa anaubeba moyoni mwake ukimuumiza kwa muda mrefu. Sasa hivi ameamua kuutoa, na ni kwamba huenda alishawahi kuzungumza mengi na Sarah akaona labda haeleweki, akaamua kulileta. Na baada ya hii kuna story nyingi sana ambazo zimeendelea, nitakujuza kwenye habari zijazo. Right now, kabla sijakusomea ujumbe wa Harmonize, nikukumbushe tu kama haujasubscribe channel hii, fanya hivyo sasa, nenda chini ya hii video then utakutana neno la subscribe, then kwa mbele uta turn on hiyo notification bell ama kubonyeza hiyo alama ya kengele. Of course ni ujumbe mzito wenye maneno mengi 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 na ya kuumiza, na watu wengi sana wamempongeza Harmonize kwa hii hatua ambayo ameifanya. Ni siri ambayo ameficha muda mrefu, ni kweli kakosea, lakini kitendo cha kuwa muwazi bila kuhofia kwamba ni kitu gani kitatokea ni jambo la kiungwana ama ni jambo la kiutu uzima. Ameandika hivi, ameposti picha kadha wa kadha yeye na mtoto wake ambaye anafahamika kwa jina la Zuu. Akaandika, ukweli humweka yeyote huru, haijalishi ni kiasi gani au muda gani, ila naamini kusema hili litafanya moyo wangu uwe huru na nijione muungwana mbele ya Mungu pamoja na wewe unayesoma. Pia muungwana zaidi mbele ya mtoto wangu kipenzi, my first love Zuu. Nianze kwa kusema I am so sorry my princess for not ever been proud of you for 1 year and 7 months. Nisamee pia kwa kutokuwa na time hata ya kuja kukuangalia pale ulipokuwa unaumwa, kwa kuhofia kuvunja mahusiano ambayo nayaheshimu sana. Tumepitia mengi na naamini kuchezea wanawake au kubadili sio sifa. Hili swala limenitesa kwa muda mrefu hadi kafikia pahala nikasema namwachia Mungu, maana wakati wake sahihi zaidi hatimaye umewadia. Nisamee mwanangu kwa kutopata hata usiku mmoja wa kulala kifuani kwangu ukapata hata joto la baba yako. Nisamehe kwa kufanya ujisikie mpweke au kana kwamba umekuja kwenye hii dunia kwa bahati mbaya na kukufanya usijione special. Nisamehe kwa kutokupa umaarufu ambao nimeupata kwa baraka za Mungu na sio kwa ujanja wangu, kukufanya uishi kwa siri na kutofurahia neema zangu.
Huduma pekee nilizokuwa nazitoa na kila kitu tangu upo tumboni mwa mama yako mpaka unazaliwa hazitoshi na wala haziwezi jenga furaha pasi na uwepo wangu. Nitaiweka wapi sura yangu ukianza kujitambua na ukagundua kuwa baba yako hayuko proud na wewe kwa sababu hayupo katika mahusiano na mama yako mzazi, yupo na mahusiano na mwanamke mwingine na anakuficha kwa kuhofia kuyavunja mahusiano hayo ya muda mwingi. Hakuna mwanadamu aliyekamilika. Akaendelea kwa kusema kitanda, kwanza hakuna mwanadamu aliyekamilika, pili kitanda hakizai haramu, tatu anayenipenda kwa dhati nina imani atakubaliana na hali halisi. Sitoweza kukubali au kushuhudia damu yangu inateseka. You are my world. Na kuomba msamaha hadharani na nakuahidi kukupa moyo wangu wote, kwani hukuja kwenye hii dunia kwa bahati mbaya, ni mpango wa Mungu. I love you my first love princess. Umenifanya nijione mtu mzima, nimejifunza na natarajia kujifunza mengi kupitia wewe. Akatagi pale akaunti yake ambayo ni ya official Zuleiha Konde Girl, na hisi ni official account yake. Sasa baada ya kurudisha mapenzi kwa mtoto wake akaona nimfungulie basi mtoto wangu account, na ndio hiyo hapo inaenda kwa official Zuleiha Konde Girl. Then akaendelea kwa kusema nilishasema privately na anasema tena hadharani, I am sorry to you my wife Sarah, nina imani utalipokea kibinadamu, amen. So you can see ni ujumbe ambaye kweli kabisa ni so touchable, ni ujumbe ambao unagusa na hata ukiuangalia ni kwamba ni siri ambayo aliweka kwa muda mrefu kwa kuhofia kwamba anaweza akayavunja mahusiano yake yeye na Sarah. Na hapa amesema kwamba ni kwamba anaomba msamaha kwa sababu anajua kabisa kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda mtoto anazidi kukua, na anahofia pale atakapokuwa alafu atagundua kwamba baba yake hayupo proud na yeye kwa sababu hayuko kwenye mahusiano na mama yake mzazi, yupo kwenye mahusiano mengine, na anaficha kwa kuhofia kuyavunja mahusiano ya muda mwingi. Na akakiri kwamba hakuna mwanadamu aliyekamilika na kitanda kizai haramu na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo amesema hili swala limemtesa muda mrefu hadi kufikia akasema anamwachia Mungu, maana wakati wake sahihi ndo huu ambao umewadia. Hapa anajaribu kuzungumza kwa habari ya kwamba bado anaheshimu mahusiano yake, sio kwamba kusema hili kwamba hamuheshimu Sarah ama kutoheshimu mahusiano yake, bado anayaheshimu. Na ndio maana amemalizia kwa kusema kwamba ameshasema private kwamba mara kwa mara amekuwa akizungumza na mke wake Sarah, lakini kwa sasa hivi ameamua kusema hadharani kwa watu wote wajue kwamba ana mtoto, lakini pia anaamini hata mtoto wake ipo siku, najua hizi ni kumbukumbu kwamba mtoto wake atakuwa na haya mambo, atakuja kuonyeshwa au atakuja kuyaona. Kwa hiyo ameamua bwana amwage mchele kwenye kuku wengi. Kwa wale ambao walikuwa wanafikiri Harmonize hana mtoto, lakini najua kuna wengine ambao mpaka sasa hivi anajiuliza, je, vipi ule ujauzito wa Sarah mpaka sasa hivi hatuoni mtoto? Ni kitu gani ambacho kinaendelea? Kuna wengine hata kwenye upande wa comment nimeona wako dilema kwamba hatuelewi huyu mtoto ni ule wa Sarah ama ni vipi. Jamani, huyu mtoto sio wa Sarah, huyu ni mtoto ambaye alizaa Harmonize pamoja na binti anayefahamika kwa jina la Nasra kipindi cha nyuma kabisa, ni mwaka mmoja na miezi 7 sasa hivi, kwa sababu huyu mtoto ana mwaka mmoja na miezi 7. Ni siri ambayo aliiweka kwa sababu alizaa nje ya ndoa, ni kwamba tayari alishakuwa na Sarah alafu akaenda akachepuka akaenda kumpata huyu mtoto. Kwa hiyo ni vitu ambavyo aliviona nikija kuviweka si adabu, lakini pia atamkosea mke wake. Kwa hiyo ameshaongea naye mara kwa mara, lakini sijui kama Sarah amelipokeaje au alilipokeaje. Na sasa hivi baada ya kusema hivi sijui Sarah atalipokeaje. Lakini kwa upande mwingine kuna story ya Sarah kuhusiana na ujumbe wake baada ya Harmonize kuposti kitu. Nitakusogezea baadaye, wewe endelea tu kuwa mara kwa mara na sisi. Ngoja nikupitishe kwenye upande wa comment ili uweze kujua pia na mashabiki wameongea kitu gani. Kuna hapa Crema story akasema kumekucha, kuna ngoma imezimwa huko, watu wako busy na Zuna. Ni kweli kabisa, baada ya history ya Harmonize pamoja na mtoto wake, unaona kabisa vitu vingi, watu wengi wanafuatilia zaidi huku kuliko ile ngoma yake ama kuliko issue za WCB. Lakini pia mwingine akasema ni kiki. Kuna huyu hapa akasema jamani, kumbe una mtoto mzuri kabisa. Kuna mwingine akasema beautiful baby girl, hongera sana bro. Huyu mwingine akamwambia safi kaka Harmonize, unasema kumbe una mtoto, Mungu ni mwema. Mwingine akasema I'm proud for you, congratulations. Mwingine akasema Baba Zuu, hongera sana, wewe ni baba bora. Mwingine akasema mashallah, mtoto mzuri jamani, Wifi Sarah tusamee tu wenzio. Mwingine akasema mashallah, hakika wewe ni baba shujaa, hakuna mwanaume ambaye anakataa damu yake hata siku moja. Sema mazingira ya pesa ndio yanafanya baba aone una wakati mgumu. Nice. Nimefurahia sana Harmonize, Big Daddy, Mungu siku zote amtupi mja wake. Mwingine akasema nifundishe kunyamaza, kwamba yeye hataki kuingizia neno lolote.
Lakini mwingine anasema kwamba dogo kaandikiwa gazeti na baba yake, akipata bando atakuja kulisoma na kujibu. Hongera sana Konde Boy. Mwingine akasema kwamba hii imekuja kuvunja trending zote za town. Of course ndo kitu ambacho nilianza nacho kwa kusema hivyo. Huyu hapa anasema Maiji hongera. Mwingine akasema family set. Mwingine akasema huyo mtoto sio wako. Mwingine akasema huo nao ni ushamba. Mwingine akacheka alafu anasema dogo anatafakari hivi huyu mzima kweli? Mwingine akasema maneno komavu, big up bro, naamini atakusamehe shemo letu. Mwingine akasema huku nako kumekucha, tujamaliza na la Yanga kulalamika, sijui anazungumzia kitu gani. Lakini mwingine akasema brother huwezi kuizima wa, akimaanisha kwamba hizi ni kiki. Mwingine akasema kwamba haya mposti na mamaye. Kwa hiyo posti nyingi ni hizo. Kuna wengine wanasema kuwa ni kiki ya kuuzima wa, lakini pia kuna wengine wanasema sio mtoto wake, wengine wanasema ni kutaka umaarufu kinguvu kwamba azungumziwe yeye. Yani kila mmoja na lake, lakini Harmonize ni kweli kabisa ni kitu ambacho amekimaanisha na ameona huu ni wakati sahihi wa kila mmoja kujua, mbali na kwamba ameshazungumza na mke wake mara kwa mara, reaction yake hatujui ilikuwaje, na huenda hii ndio sababu huenda ya kuwa hakuna maelewano kati ya Sara na Harmonize, kwa sababu kusema kweli si jambo zuri. Na kama unafahamu ni mambo kama haya ndio yalivunja mahusiano ya Zari pamoja na Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kweli kabisa ni vigumu sana kuvipokea. Otherwise uwe na moyo mgumu kama barafu. Lakini Sara sijui kwa upande wake amelichukuliaje. Kwa hiyo story kubwa ni hiyo, Harmonize anajaribu kutuambia kwamba ana mtoto ambaye ana umri wa mwaka mmoja na miezi 7. Ni siri ambayo aliificha, lakini sasa hivi ameamua kuitoboa. Kwa upande wako sijui umelionaje, na kwa jinsi unavyomuona mtoto jana, ufanano na baba yake Harmonize ama ni vipi? Uta drop comment yako, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia. Kuna muendelezo wa hii story nitakusogezea hivi punde. Endelea kusubscribe, endelea kubaki nasi, lakini usisahau kulike na kushare pia. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.
Rich Star.